Alitokea hapa na kuweza ku show love kama hivyo unavyoona amejishola Konde Boy. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa kama kaa.
Mzima?
Da, mimi mzima.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Wemba.
Wemba.
Eh.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa HARMONIZE.
Yaani mimi kwa ninavyoona kama kuna mtu anampenda HARMONIZE kunizidi mimi, sijawahi kuona. Mimi nampenda sana.
Kabisa.
Eh.
Sawa, mimi nataka kwanza tufahamu historia yako kidogo kwa sababu umeonyesha kitu kikubwa na HARMONIZE amekiona pale. Lakini nataka nipate kufahamu historia yako kidogo, ulianza kumfuatilia HARMONIZE akiwa wapi?
Mimi nimeanza kumfuatilia HARMONIZE kitambo sana. Yaani kitambo nilikuwa namfuatilia. Kwa hiyo ilivyofikia stage mimi nilikuwa namfuatilia kipindi nipo kijijini. Kwa hiyo ilivyofikia stage ya kupata kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo yani nilikuwa natamani nipate show ambayo HARMONIZE yupo ili niwahi kwenda nikamuone live, unanielewa? Ikawa nakosa, maana utakuwa kipato changu kidogo cha chini, nikawa nakosa kosa show za nje akiwa hapa hapa Tanzania za mikoa tofauti tofauti na Dar es Salaam. Nilipata taarifa, kuna siku niliingia, kuna mwanangu alikuwa na simu kubwa, alimuona HARMONIZE mwenyewe, alitoa official kwamba kuna show yangu Mbagala. Bahati mbaya ikawa haijatokea, ilitokea msiba wa Lowassa. Nilikuwa nishatengeneza kideo changu hiki hapa, nishanunua rangi. Maana ile ambayo nilinunua rangi nilijinyima kula, nikaenda kununua rangi,
Kama shilingi ngapi ulitumia?
nilitumia kama 12,000 jumla, kwa sababu
Na kitambaa kila kitu.
nikatoka kule nikaja hadi hapa. Hiyo siku ambayo alisema tena ilikuwa tarehe 11, ikawa imetokea taarifa kali za msiba. Kwa hiyo ikawa baada ya msiba ikawa tulipokuja hapa ikawa hamna basi show. Nikasema juu chini sikatai, ngoja nikajipange niendelee kumfuatilia kwenye akaunti yake, nitapata siku utakuja kusikia tena atawepo, nitakuja. Bahati mbaya leo nipo mtaani, kuna mwanangu alikuwa anasikiza kwenye redio, wakana anatangaza show ya nini hapa, ile redio mpya, Dunia Mpya. Niliposikia HARMONIZE yupo, nikamwambia usiniambie. Nimetoka mimi nakaa Mwanagati, nimetoka Mwanagati natembea kwa mguu kukimbia ili mradi niwahi, nikawahi huku. Na
Mwanagati na amba kuna umbali wa kiasi gani?
umbali kama Mwanagati, yani lazima upite hii hadi Buza uingie. Unaenda kwa Mpalange unanyoka nje ya Mwanagati. Ni kitambo kidogo na hapa.
Sawa, umeniambia hapo kwamba HARMONIZE umeanza kumfuatilia toka huko kijijini na ulikuwa unatamani siku uweze kukutana naye. Leo umekutana na HARMONIZE hapa na ulikuwa una wish au ulikuwa unatarajia kwamba leo kule HARMONIZE anaweza kukupatia kiasi cha fedha ambacho alikupatia?
Sikuwa nategemea hivyo. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kajalia.
Kuna mara ya kwanza kabisa kipindi HARMONIZE anaanza kuperform alikupa mkono. Wishing ya kwako wewe baada ya pale kupewa mkono, ulijisikiaje?
Poa, yani mwanangu sikufichi faza. Yaani mimi HARMONIZE sisemi uongo yani yani najiona kama nipo peponi nikiwa namuona HARMONIZE mbele hivi. Nimelizika sana kumuona pale mpaka kunigia mkono, respect kaonyesha. Mimi ni mtu gani yani yeye respect kanionyesha da. Mshabiki wangu anigia mkono. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na alivyonipatia kiasi cha fedha nashukuru sana.
Hebu tuonyeshe Watanzania, huenda wanajiuliza HARMONIZE amekupatia shilingi ngapi kiasi cha fedha, hebu waonyeshe. Jamani, kama tulivyoona huyu ni shabiki ambaye HARMONIZE amempatia pesa taslimu ambazo tunawaonyesha hapa. Ni hizo ambazo anazozitoa mfukoni, ni pesa ambazo hebu wahesabie, tuanze ya kwanza mpaka ya mwisho. Tuwaonyeshe Watanzania pesa ambayo amekupatia taslimu. Muonyeshe moja moja tu, moja moja. Ziweke sawa. Kupitia Bongo Touch tunataka kuonyesha kile ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu na wasanii ambao wanafuatiliwa na vitu ambavyo vinaendelea. Huyu ni kijana ambaye anampenda msanii HARMONIZE na ameonyesha leo love yake HARMONIZE na ameamua kumsupport kwa kile kiasi ambacho amepatiwa. Sasa tunataka tujue HARMONIZE amempatia kiasi taslim kiasi gani. Tutaenda kukihesabu pamoja, and then tutajua kiasi gani. Tuanze moja moja.
Jumla kuna mwanangu pale kanipola nyingine, sijajua ni shilingi ngapi. Hii ni 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, hii 90,000 ilikuwa 90,000 hii imekati wamechana pale wakati napewa. Jumla ni 90,000.
Sawa, na kuna kiasi kingine ambacho mwenyewe anasema kwamba kuna mtu alimpokonya pale kipindi anapewa. Kwanza hebu tuachane na hela. HARMONIZE ni msanii ambaye wewe kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje au unaweza ukasema unamuona ni msanii wa aina gani? Kwa sababu tunaona wanamfananisha na Diamond, wanamfananisha na Alikiba. Wewe kwa mapenzi yako ambayo ulikuwa nayo unamuona HARMONIZE ni msanii wa aina gani?
Yaani kwa mimi ndio yani nachoweza kusema kwamba yani kwa HARMONIZE ukiwa unamfananisha na mtu mwingine, kwa upande wangu mimi naona kama anakuona kama haupo sawa. Kiukweli mimi HARMONIZE nimemweka msanii wa kwanza katika maisha yangu, yani ni msanii ambaye nampenda ni.
Wapo wasanii wengi wanajua duniani, lakini mimi HARMONIZE kwa upande wangu mimi nimemwona yeye ndo anajua. Yaani ndo anachoimba mimi kwangu napata faraja.
Nyimbo gani ya HARMONIZE unaipenda sana?
Mimi siwezi kukwambia nyimbo gani. Yaani tangia ameanza kuimba tu hadi sasa hivi. Mimi ni nyimbo zote napenda. Yaani mimi mwanangu HARMONIZE chochote atakachofanya mimi kwangu yani tiki, yani tiki shapigwa miaka mingi sana. Hajawahi kupingwa chochote atakachofanya yani tiki shapigwa. Nampenda sana ni.
Na una wish labda kwa kile ambacho alikifanya, tumeona Moshi kwenye Kili Marathon alisema kwamba atampigia simu Diamond kuweka sawa. Unawishi siku umuone HARMONIZE kwa sababu wewe ni shabiki mkubwa wa HARMONIZE, umuone HARMONIZE siku na Diamond wakiwa wako sawa, wamemaliza matatizo yao.
Hayo ni maamuzi yao. Mimi kikweli mimi nampenda tu HARMONIZE, hao ni maamuzi yao wao. Yeye hata akikutana naye atajua yeye, lakini mimi ni shabiki wa HARMONIZE kindakindaki, yani nampenda sana.
Wewe una mengi yani, hayo mengine unawaachia wao, unapenda muziki.
Wenyewe. Mimi nampenda tu HARMONIZE, mimi kwa na HARMONIZE basi.
Wewe uko na HARMONIZE.
Mimi ni kiukweli bwana sikufichi. Endapo angekuwa anachagua kufa zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu ya HARMONIZE ningeanza mimi.
Unasema?
Nimesema hivi, mimi ningekuwa najua kwamba kufa tunachagua kwamba zamu ya sasa hivi ya HARMONIZE, ile zamu ningeanza mimi. Ya baki nampenda sana.
HARMONIZE abaki.
HARMONIZE abaki nampenda sana, ninampenda sana. Sijawahi kuona.
Ndugu yangu mpaka naona nataka kutoa chozi la kutosha kabisa ndugu yangu. Pole sana.
Yaani mjomba, mimi tushawahi kugombana na nangu yani kwenye masuala ya kugombana wasanii hivi hivi. Kwa hiyo mimi nampenda sana, ni sikufichi.
Neno lolote la kuambia watu ambao wanakufuatilia labda mtaani kule, walikuwa wanakubishia kwamba wewe hutaonana na HARMONIZE, leo umeonana naye na amekupatia pesa taslimu zaidi ya 200,000 hapa.
Na hizi pesa lazima nikaziposti kwenye akaunti yangu, maana mimi nafanya comedy. TikTok nini Insta natumia Wemba TZ. Hizi pesa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zikifika mtaani lazima mtu niende nikaziposti. Ushanielewa?
Kwa hiyo hizi pesa lazima wazione kwenye akaunti yako.
Wazione kwenye akaunti yangu. Hizi ni hela ambazo na naenda hivi hivi sasa hivi. Mungu Sasa hivi naenda.
Sasa hivi hapa. Unaenda kuposti hela zako.
Naenda kuposti hela ambazo ametoa HARMONIZE.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Basi poa.
Asante.
Wanakesha wakiomba tuachane, wanaupaka rangi siku zije tuzikane, kesho tukakutane, sina chanya tupendane, kisha tuzidishe kila siku 7 na 8 hata 10 tena unavyojikuta sio kulala kuza yani wewe umenikata watoto wa Mombasa. Akina kali masoyo na kabila wajibu wanajitegemea kauli bana sifa tunalipa 1 2 3 tumeniziba wewe tunaimba wote yani tumeniziba. I don't even understand. Nahisi kama umenifanyia liwata ila ndo mapenzi.